Naam, na kufuatia kuanguliwa kwa mamilioni ya nzige wachanga katika mashamba kando kando mwa mto Tana, kaunti ya Garissa imebidi kuwapa vijana 60 mafunzo maalum ya jinsi ya kukabiliana na wadudu hao ambao sasa wamehatarisha usalama wa chakula nchini. Wakizungumza kwenye warsha ya kuhamasisha wakulima kutoka kaunti ndogo zote 9, waziri wa kilimo kaunti ya Garissa Mohamed Shale alisema kuwa mafunzo hayo yatasaidia vijana hao kufahamu njia ya kutumia dawa na vifaa hivyo ili kukabiliana nao kabla ya kupaa angani. Mratibu wa kilimo wa kaunti Dr. Hamed Abdulkarim naye akisema kuwa kiwango cha nyama kimeshuka katika baadhi ya maeneo kwa wasiwasi na athari za nzige hao.
Ambayo inadhuru kila value chain yetu. Kama ni tomato, shida iko huko. Kama ni camel milk, bado iko huko. Kama beef iko huko. Sasa kile tunataka kama nyinyi washikadau wa hiyo ma value chains kabisa, tafadhali mufanye bidii na musikize the extension officers ambao wanafunza nyinyi kuhusu nzige.
We have deployed our trained staff, and as we speak today, we have got over 20 department staff being trained. As a matter of fact, that training will be concluding today in Kitui, who are being given the skills to fight locusts, giving them the skills to spray and do all other control interventions. And that training will be concluded today. This is going to be quickly followed by training of another 60 youth from the affected areas. And we expect that training to take place next week. We are in the course of identifying those youth in all the affected areas and potentially affected areas.